98% ya wale wanaume wameoa na wamemaliza more than 20 years, hakuna mtu anjagongewa na hakuna mtu anjagongeana. Unajua, naona watu wanashinda wakisema wanawake kuna venye wanagongwa nje, wanagongwa na ghost. Si ni nyinyi tu mnawagongea? Ni nyinyi tu mnawagonga. Unastukia mwanaume, hakuna mwanaume amemaliza kwa ndoa 20 years and above anjagongewa na anjagonga nje, amegongea mwanaume mwingine. Unajua mnajifanya ni kama wanagongwa na ghost, na nikawatuma mfanye research, hmm? Hata grandfather yako alizalishana nje, shosho yako maybe yako na aniko, kuna aniko mwenye si wa guka yako na si first born. Hakuna mtu anjawahi gongewa. Kuna hata yule anti yako si wa guka yako. Mm? Kamati ya roho chafu. Najua naona niliangalia kwa comment venye watu wanasema yeye huyu anadeserve umdunge. My friend, wewe unagongeana. Au mabimbi wa wenyewe mnashinda mkisema wamegongwa, wanagongwa na jini. Mm? Kamati ya roho chafu. No one deserve to die. Hakuna mtu anastahili kukufa. Bwana akioa muache kama usikii kukaa. Bibi akigongwa mfukuze aende na aibu, lakini si kuuana. Wacheni kujustify dhambi. Na nitashinda nikiwakumbusha tu, hakuna vyenye mtaoana mkae hivi bila mtu hata mmoja kucheat. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Watu wamegongwa karibu wote. Watu wamegongeana. Hakuna mwanaume ako kwa ndoa hajawahi gongea mtu bibi. Fanyeni hiyo research. Mtu mwenye amemaliza hata wengine hata miaka 5 washagonga bibi ya mtu. Na mfanye hiyo research. Kamati ya roho chafu, lakini wewe ukisuspect unagongewa, unataka kuua mtu uende jela. Nonsense. Wacheni ufala. Hakuna mtu faithful. Kuanzia grandfather, mother. Ngoja uone kamati ya roho chafu. Si watu wote wako na usherati kama wewe, my dear friend. Ha! Watu wako na tabia mbaya wote, hakuna mtu saint. Hata mwenye anaomba shika ramba shika penseli, watu wakilia, anagongwa na anagongeana. Hakuna mtu mzuri. Wachani kujustify madhambi zingine, eh? Na watu waache kujifanya hypocrite ati venye wako holy. Eh, wangu wavaangi trouser wanagongewa hadi kwa altar. Kwani nitawakumbusha mara ngapi? Nimewaambia hakuna mtu anastahili kukufa. Acha mtu mna justify kuuana na watu wamekaa wakiwa victim. Grandfather yako ni victim, babako ni victim. Mm? Mwingine niliona akiniambia hata kuna mtoto si wa babake. Mnajifanya aje? Kama guka yako aligongewa na ni yeye alifightia Mau Mau. Who are you? Who are you? Na walikuwa na mashamba eka kama 50 na waligongewa. Walikuwa hata na mali. We saa hii umegongewa, si ati na justify watu wagongewa juu mwenye anagongewa hata yesi anagongeana, si ati na justify juu hawawezi change. We mwenye mpaka umefuliza na simu ya mtu wako, ni wewe unakuja kujifanya hapa ati uko na hasira. Grandfather yako alikuwa na 50 acres na akagongewa. Hata kuna aniko ama anti mwenye si wa grandfather yako. Wachani kujifanya hypocrite. Hakuna mtu anadeserve kukufa.